Unaanza kutengeneza kanisa ya 1.2 billion na watu wanalala njaa, vijana wanalala njaa, na uniambia ati tuwaambie wanyamaze. Wananyamaza aje? Maandamano ijaisha, ndio imeanza.
Maandamano haijaisha. What's up, my G's? My name is Manu and today niko wa bunge la wananchi, niko na veteran senior counsel wa Jeevanjee and maandamano imeisha, masabasaba zimeisha, so we just want to hear a word from him. Kwanza namna gani nikuite mheshimiwa mkuu?
Yote ataniita ni sawa. Mimi kwa majina naitwa Salim Ganga.
Alright.
Jambo la kwanza ningependa kumkosoa Mheshimiwa Manu kwamba ndiye naanza.
Yaani mnatakaje? Tumemaliza sabasaba jana,
Kitu ya kwanza tulikuwa nasema maandamano yote ambayo yalikuwa yanaendelea na watu wote ambao wanafanya maandamano wanasema Ruto must go. Kama ameenda basi imeisha, na kama hajaenda bado.
so mnapanga ingine.
Sasa ile ambayo anakuja saa hii kuna mambo kama mawili ambayo iko kwenye jiko na itafanywa ukweli ndio onekana. One, tutakuwa tukitembelea wabunge wote, especially watu wale ambao walipiga yes mambo ya bill hiyo, finance bill, hao wote tunawajua na tunajua mahali wanaishi. Atakuwa kila mmoja anapekewa watu 1000 awalishe, awape chai, awape lunch na awape supper, na ni kila siku almost one week kwa kila mmoja.
Kwa nini mfanye vitu kama hizo?
Kwa sababu kitu ya kwanza, nia yetu ya kuweka mbunge hapo tulikuwa na kazi yake ilikuwa kama ni tatu, na ndivyo ilivyo kwa katika katiba ya Kenya. Ya kwanza, unastahili uelewe kazi ya kwanza ni oversight, ya pili representation, na ya tatu legislative. Na ikiwa kwamba wewe mwenyewe una represent watu wako wanaumia na njaa, basi hao watu wanakuja hapo kwako wakule hicho chakula ambao uko nayo. Ndio kama tukiongelelea tunaangalia kitu ambao unajua pinch yake. Kwa hivyo tayari hiyo mambo iko katika pipeline na ni lazima ifanyike. Neno la pili, ni lazima kuwe na maandamano ile ambayo itakuwa na ya siku 3 mfululizo, kwa sababu huwezi sema kwamba chawa ama kunguni imekushinda uame kwa nyumba yako. Utapigana naye hata kama utachamsha maji, make sure kwamba imeisha. Kwa hivyo wao wametuma hao watu wanatuma wa Subaru 15 ama 20, watume 50, lakini kwenda wataenda. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, nilikuwa nimempatia President Ruto muda na nikamuadvise kama mzee mwenzangu, nikamwambia rafiki yangu, mimi nakujua vizuri kwa sababu tulikuwa na wewe ODM na ninakuelewa vizuri. Tafadhali nenda utafuta vile vijana wataingia kazi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, wakishe ukweli kila mtu mambo ya education imekuwa free kadri ya uwezo wako, na nikampa advice kama mzee mwenzake, nenda uchukue pesa zote zile ambazo amepatia bursary ya senator, bursary ya women rep, bursary ya president, bursary ya governor, yote weka kwa education. Education iwe free kuanzia hii inaitangwa PP1 mpaka junior secondary school. Hiyo make sure hiyo imekuwa free. Ya tatu nikamwambia make sure kwamba mambo ya medicine na hospitali, hii magonjwa ya malaria nini nini, at least imekuwa nini nafuu kiwango kwamba mtu anaweza ku afford kulingana na pocket zetu. Na unajua kabisa sasa hii kwa sababu yeye mwenyewe anaendelea kukaza na kazi yake kutengenezea kanisa, sijui ni ya devil worshiping pale State House ama ni ya nini, basi we are going to deal with that na tutawachana. Ukwambia kweli, tunaenda kufanya maandamano ya 3 days continuously, 3 days continuously.
3 days
Kama ile ilifanywa jana iwe mara tatu, ndio ile ya Sabasaba ya jana iwe kama mara tatu, na hivi karibuni ambaye si sasa, wacha nikwambie, ni afadhali iharibike akitoka.
ile ilifanywa sabasaba jana, mtaharibu inji.
Sasa Nganga, ngoja ngoja, Nganga kidogo tu.
Tutatengeneza, tutatengeneza, tutatengeneza kwa sababu
Ukiangalia hizi maandamano, najua ni kikatiba, ni ukweli. But sasa ukiangalia maandamano zote watu wanaibiwa, kama jana ma supermarket zimechomwa, sijui zimefanya nini. Hiyo ni solution ama tunarudi nyuma?
Nakwambia boma yote duniani, boma yote duniani, nyungu ikiwa haina chakula huwezi sikia amani kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo huwezi kuniambia imagine huyu mtu mimi saa zingine huchukulia, ndio sababu naonanga naongea mpaka nakuwa na hasira, si kwamba nikupenda, I'm forced by circumstances kuwa na hasira, kwa sababu huwezi kuniambia niambie vijana kama wamesimama mbele yetu wanyamaze na wanasikia njaa, na make sense.
So solution ni maandamano.
Maandamano imeletwa kwa sababu ya vitu ambaye zimefanyika haifai. Unawezaje kuwa kama kila mwaka inatoa 250, over 250,000 kwa colleges, including nyinyi ambao unatoka unaanza kutembea na kasimu huko ukiokota maneno na umesomea mambo ya press. Kwa nini hajatengeneza system poa ambayo anaweza tengeneza inaweza saidia? Kibaki na ndio mzee kuliko Ruto. Kwani Ruto hawezi kuwa na akili? Hebu nikuulize, Kibaki ndio mzee, alikuja na system ambayo alikuwa anasaidia vijana, akakuja na hizi mambo ya Uber, akakuja na mambo ya bodaboda. Zingine nilikuwa nasikia inaitwa Sky Ngo, CV, C, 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 TVC, tu pikipiki tungine tudogo, at least watoto wawe mbisi. Huwezi weka tafuta njia ambayo vijana wanaweza kuwa mbisi. Yaani kazi yako baada ya kutafuta vijana vile wanaweza kuwa mbisi, unawatafuta vile ambayo anaweza kuuawa. Una make sense? Jana uliua watoto wangapi? Surely. Na unataka ninyamaze. Sasa hivi wewe unaniuliza ati watu waache maandamano. Watoto waliokufa watarudishwa? Niambie vile ambao watarudishwa. Hata wewe mwenyewe. Kwa sababu naona uko na sympathy na yeye sana. Niambie unawezaje sahi hao watoto ambao waliokufa watawaamushaje? Mwende muamshe, alafu ndio tuanzie hapo. Si kwa ubaya, watoto waliokufa wataamushwa hii brother. Kwa hivyo ni lazima, kitu ya kwanza watu wawe na maandamano, lazima, lazima, kwa sababu kitu kama ni kutua tuwezi wote, na akiwa kama ni kuua watu, hata mimi mwenyewe akiniua is okay, kwani lazima nikae? Hata yeye mwenzie si atakufa. Kenyatta aliua watu, Kenyatta wa kwanza aliua watu, si ni kweli? Akaenda ukasikia kina Kariuki amekufa, Tom Mboya amekufa, si baadaye na 78 naye akakufa. Moi akakuja akafanya the same, kina Robert Ouko na wengine, mwishowe naye akakufa, si ni kweli? Wakati wa Kibaki kina huyu alikuwa na somebody by akauawa, mwishowe si hata yeye amekufa na 2007 watu wakakufa, na mwishowe si hata yeye alibuata. Kwa hivyo hata yeye mwenyewe hata leo sio akitumana aseme nenda uwe nganga, hata yeye mwenyewe nikiwa yuko mbinguni nitamuona hata yeye ameingia, nimwambie bro, ulikuwa unaniambia hizi tuko hapa sisi wote. Kwa hivyo hakuna kitu iko hapo, ile kitu ambayo kioko justice ni lazima itakuwa Kenya. Akitaka kuua uwe, lakini mimi message nimewacha na mwingine atachukulia hapo na mwingine atachukulia hapo, na tuta make sure kwamba Kenya ni lazima itakuwa sawa. Huwezi kuniambia tuko independent na mimi mwenyewe sikuwa independent. Unaniambia vitu zote equally na huko mimi mwenyewe kazi yangu, kwani hii ni shamba la wanyama? Ati watu ni equal na kuna equal mingi kubwa zingi kuliko zingine. Kuna jamaa ambaye mwenyewe anakula na kunywa, anaweza toa pesa sadaka 1.2 trillion billion, si billion, trillion ama ni nini? Alafu mimi mwenyewe hata unga ya 120 siwezi afford. Alafu unaniambia ninyamaze. Unaniambia ninyamaze huko watoto wangu wanalala njaa, watoto wake wana enjoy. Alafu unaniambia tuko equal. Equal, what kind of equal is that one?
Na tukisema tungoje 2027 tuitoe kikatiba.
2027 kwangu according to me ni mbali. Watu watakuwa wameumia sana. Hebu niambie watoto wako za ile ambaye ana njaa, kama uko na mke, watoto wako wakiwa na njaa waambie subirini jioni tutakula jioni. Una make sense? Bro, bro, hiyo vitu zingine haiwezekani. Tutafute suluhisho ya sahihi. Kwanza, kitu ya kwanza mimi nimewaambia hivi, mimi ni ex generation. I'm a friend, a best friend of Gen Z. That's why always huwa nang'ang'ana na kuwatetea. Kwa sababu kitu ya kwanza, huwezi endelea minus vijana wawe kazi. Simple. Na hii story ingine mnashindia ni kelele. Jambo ambayo atakayefanya iweze kumsaidia, a make sure kwamba Vijana wameingia kazi, period. Hii story ingine tuwachane naye. Abracadabra hizi ambayo anasema oh, niite Raila, hiyo makes nonsense. Kwa sababu kitu ya kwanza nataka kuambia hivi, juzi walikuwa wamekaa chini wakapanga Raila ajaribu kudivert watu apeleke Kamukunji, watu walienda, watu walikuwa wanaona, hao vijana wanaona mbali kuliko hao bro, hao wanaona thousands and thousands of kilometers kuliko hao. Basi tukubaliana ni hao ni marafiki zangu, nakwambia I know them and they know me. Hao jezi wananijua na mimi nawajua, na tunajuana nao vizuri, na mimi najua kabisa wanaona mbali.
Tuseme siku moja
Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko ni vile tuko one bracket of thinking, ninafikiria kama hao. The only way ni only justice, iwe ile ambayo iko justice. Hii story ingine tuachane naye.
ukimalizia, for the longest time, Mr. Nganga, huu unapinga hii government sana for so many years. So now tuseme siku moja the head of the state wakupigie simu, "Nganga, just come ukuwe my advisor, unipatie advice how I can run this country." Utakubali?
Mimi kitu ya kwanza nimekwambia, akiwa kama nitakubali, mimi sina maneno. Hata akitaka kunipigia simu hata leo ama kesho, lakini kitu ya kwanza nipigie simu aniambie vijana wote kuanzia kesho watakuwa kazi, na mambo ya hospitali itakuwa free, mambo ya education itakuwa free, na mimi nitamwambia basi na wewe umekuwa friend. But kama ni hiyo unyanyasaji bado
Haiwezi.
itakuwa kazi ya bure. Instead of kuharibu pesa yake aje kuniita anipatie pesa just few coins kwa sababu ya watu wanyanyaswe, mimi siwezi kubali.
Kuna ideology fulani pesa ilikuwa imemwagwa kwa bunge la wananchi na Nganga hakupata hiyo pesa, ndio maana kuna hasira sana.
Mimi kitu ya kwanza wakitaka kumwaga pesa kwa bunge la mwananchi wamwage, but nikwambie ukweli, mimi msimamo yangu ni moja, change of the country, tukae equal, hivyo tu. Hii mambo ingine ataka kumwaga pesa sini yake, mimi sina uchungu naye, kwa hivyo mimi sina matatizo. Jambo la maana ni kwamba tuhakikishe kweli vitu zote zimekuwa equal, na hii mambo akitaka kupatia wale atakaita apatie pesa awapatie. Si juzi hata nilikuwa nimeambia mimi mwenyewe nilikuwa nimeongea nikiwa na viongozi wa bunge la mwananchi, kawaambia basi kesho tuhakikishe kweli tumetoka sisi wote. Ile kitu ambayo alifanya to make sure kwamba Nairobi imekuwa na total shutdown, na imekuwa hiyo. Kwa hivyo tumewin. Akasema Raila, akatuma Raila aende afanye mambo, akasema nimeingia serikali. Sasa alipoingia, nimetoka serikali naenda Kamkunji, si ameenda, alifika. Kwa hivyo hii mambo mengi sawa sana.
Barabara ilikuwa imefungwa.
Sasa haja yetu ni usifike na anakofika. Kwa hivyo I'm happy. I'm happy. Sasa ile kitu mi nilikuwa town, wallahi na mtume, mi nilikuwa town, nilifanya niliangalia vile mambo ilikuwa inaendelea na nikasema hivyo ndio tulikuwa tumepanga.
Pia nyinyi mlifungiwa barabara.
Kwa hivyo kitu ya kwanza nimeshukuru vijana kwa sababu hiyo kazi ambayo wamefanya na kazi ikiendelea namna hiyo, basi Zakayo atashuka kwa miti. Hata ule ambaye wa kwanza wakati wa Yesu
Kata hiyo, kata hiyo.